Habari yako, ni kwa nini Waarabu hawana kauli mbele ya Marekani? Hii ndio sababu kuu. Kwanza kabisa, mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Sasa Marekani ana provide ulinzi, security guarantee kwa Waarabu. Hii kitu inawafanya Waarabu wawe hawana kauli mbele ya Marekani. Mtu anayewalinda mnaweza mkamletea ngebe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nikisema ulinzi, maana yake ni kwamba kupata access ya teknolojia mbalimbali za Kimarekani. Unajua sio rahisi, unaweza ukawa na hela na wasikuruhusu kununua wale watu eh. Wakikaa chini wakasema hatuuzi kitu fulani, hawauzi. Kwa hiyo kuweza kupata access ya kuweza kukubalika wakakuuzia vitu vyao na kila kitu, hiyo pia wanaipambania. Ndio maana inabidi wamchekee Marekani, hata afanye nini inabidi tu wawe wanamchekea. Lakini kitu kingine ni kwamba wanapenda kuwa na ile yaani Wamarekani wawe nyuma yao, umenielewa eh? Yaani ile support ya superpower kama Marekani kwao ni muhimu sana, hizi nchi za Waarabu. Kwa hiyo wakiwa mikononi mwa Marekani, maana yake ni kwamba watapata support kidiplomasia kule Umoja wa Mataifa. Marekani nao wako katika baraza lile, wana kura ya veto, lakini pia watapata urahisi wa kushirikiana na mataifa mbalimbali. Unajua ukigombana na Marekani anataka ugombane pia na watu wengine wote anaowachukia yeye. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa na Marekani maana yake ni kwamba unapata access ya kuwa na ushirika na mataifa mbalimbali. Lakini kitu kingine kinachowafanya hawa watu waweze kuwa chini ya Marekani ni ruti ya usafiri wa nishati zao. Hawa watu wana nishati nyingi. Saudi Arabia mzalishaji namba moja wa mafuta duniani, Qatar tajiri wa gesi. Umeona hawa watu wana mafuta na gesi. Eneo walilopo ndio eneo ambalo lina mrundikano mkubwa wa mafuta na gesi. Sasa kinachotokea hapo ni kwamba yale mafuta na gesi yanapitishwa baharini ili kwenda kusambazwa nchi mbalimbali pale Ghuba ya Uajemi. Sasa baharini hakunaga usalama, kunahitajika ulinzi, ulinzi wa kijeshi, ulinzi wa kijasusi, umeona eh? Sasa huo usalama wa wao kuhakikishiwa usalama wa bidhaa zao, biashara zao ziende vizuri kwa usalama, Marekani anawahakikishia huo usalama. Hawa watu kwa muda mrefu wamekuwa wakigombana na Iran. Iran ana control eneo jembamba pale katika Ghuba ya Uajemi ambalo linaitwa Strait of Hormuz. Upiti, utoki bila yeye. Sasa Marekani wana jeshi lina nguvu, wana teknolojia nzuri za kuweza kuwafanya hawa wakapita kwa raha katika kile kivuko cha Strait of Hormuz ambacho Irani anakicontrol, kiko upande wa Iran. Kwa hiyo wanahitaji vyote hivyo ili tu waweze kuwa katika hali ya usalama. Kwa bahati mbaya, tukio lililotokea juzi pale Qatar limeonyesha wazi kabisa kwamba Marekani yuko tayari kuwalinda hawa Waarabu na mtu yoyote yule, lakini sio na Israeli. Yaani itakapotokea Israeli akataka kuwapiga, akataka kupiga ardhi zao, Marekani hatawalinda hata kama wana ushirika kiasi gani. Kama ameshindwa kumlinda juzi Qatar, basi ni wazi Marekani huwa wakati mwingine haingilii operation za Israeli, hata kama anajua nini kinakwenda kutokea, huwa hawaingilii. Kwa hiyo juzi wamejionea kwamba wako salama endapo tu labda Iran atataka kuwapiga, sijui nani atataka kuwahuthi atataka kuwapiga, lakini Israeli akitaka kuwapiga wanafumuliwa kisawasawa na Marekani atawaangalia. Adui mkubwa sana wanayemwogopa haya mataifa ya Kiarabu mpaka wanataka ulinzi hivyo, mpaka inafikia hatua wanakosa kauli mbele ya Wamarekani. Adui yao mkuu ni nani? Niliongea katika video iliyopita kwamba hawa watu adui yao mkuu wa kwanza ni ndani mwao wenyewe katika hizi himaya. Yaani muona pale kiongozi wa Saudi Arabia Prince Mohammed bin Salman yule anaamini wananchi nafikiri kuliko hata ndugu zake wana familia ya kifalme. Umeona yeye mwenyewe alipoingia madarakani, habari zinasema aliwafunga funga ndugu zake wengi, wajomba sijui wakina nani, hivi ndivyo habari zinavyosema. Kwa hiyo hawaaminiani wao kwa wao, kila saa huwa wanahisi watapinduana. Kwa hiyo cha kwanza wanataka kulindwa dhidi ya wao humo humo ndani mwao. Lakini sasa hawa watu ukiacha hivyo, kikubwa kinachowasumbua sana ni vikundi vya wanamapinduzi katika hizi nchi zao hizi za Kiarabu hizi.
Kuna vikundi vikundi, japo havina umaarufu, havipewi airtime, vikawa maarufu, watu wengi hawafahamu. Lakini Saudi Arabia mule kuna vikundi kundi, Qatar sijui Bahrain kuna vikundi kundi vinavyosumbuanaga na serikali chini chini, wanavidhibiti kwa sababu wanapata teknolojia nzuri kwa Marekani na nini, kwa Marekani anawasaidia sana kuvidhibiti, anawasaidia sana mikakati ya kupambana, wenyewe wanahisi ya kupambana na magaidi. Sasa hivi vikundi vilivyoko humo ndani vidogo vidogo vingi havitaki kuongozwa tena kifalme, vinataka mfumo wa serikali za kawaida. Kama tunavyojua staili ya kuongozwa kifalme tulitoka nao zamani sana. Baada ya hapo, wananchi wengi wakawa wanataka staili ambayo itawafanya wao wananchi ndo wachague viongozi na sio viongozi warithishane. Kwa hiyo hata hawa waliobaki, hizi himaya zilizobaki ziko matatani kila saa, huwa zinaogopa kwamba wakati wote vile vikundi vinaweza vikafanya amsha amsha, himaya ikapinduliwa, nchi ikaingia katika mfumo wa serikali. Yameshatokea na sio siku nyingi hapo kwa jirani yao Iran. Mwaka 79 walishuhudia kwa macho yao wananchi Iran vikundi vya Iran vikiungana vikipambana na kikundi kimoja kikashinda na kupindua himaya ya Iran ambayo ilikuwa inaongozwa na Shah Mohammad Reza Pahlavi, na ndipo akina Ayatollah Khomeini wakaingia mwaka 79. Hawa watu baada ya kuona vile ndo walizidi kumkumbatia Marekani, kwa sababu wakajua kabisa kwamba ipo siku na wao itatokea humo ndani kama hawatakuwa makini. Unaona eh? Lakini pia waliona jinsi ambavyo yule kiongozi wa Iran, yule mfalme wa Iran alikuwa yani kajiachia sana, akihisi kwamba hawezi kupinduliwa, lakini alikuja kupinduliwa haraka sana. Kwa hiyo hawataki itokee kwao. Na adui mwingine wanayemwogopa mkubwa sana ni Iran. Japo sasa hivi wanashikana mikono wanapatana, lakini wanamuogopa sana Iran kwa sababu hii serikali ya Iran iliyoko madarakani iliingia kwa njia ya mapinduzi, ilitoa himaya ya kifalme, na ilipoingia madarakani mwaka 79, cha kwanza walichokifanya hii serikali ni kutoa sapoti kwa kila mtu ambaye anataka kujikomboa. Kipindi hicho mwaka 79 kuna baadhi ya nchi za Afrika zilikuwa bado zikipata uhuru, nafikiri sijui Namibia ilikuwa bado au Namibia pengine ilikuwa imepata labda ndio imepatapata, sielewi, sikumbuki, lakini na uhakika South Africa ilikuwa bado. Walisaidiana sana na South Africa, waliwasaidia wakina Mandela. Mandela alikuwa anapatana sana na Ayatollah huyu sasa Khamenei, umeona, walisaidia. Lakini pia baada ya wakina Mandela wakaangalia pale pale Mashariki ya Kati, wakakuta pia kuna watu wanapitia hali kama ya South Africa kule ya kunyang'anywa ardhi ambao ni Wapalestina, Lebanon kule kusini, wakaanza kuwasaidia hivyo vikundi. Wakasaidia kikundi cha Hezbollah kikaanzishwa kule Lebanon. Hawa kina Hamas na wenyewe walipoanzishwa mwaka 87 wakaanza kuwapa support. Wahouthi kule Yemen walikuwa hawataki kutawaliwa kwa namna waliokuwa wanatawaliwa, kwa sababu uongozi uliokuwepo ulikuwa una kama vile yani ni kibaraka wa nchi za magharibi. Kwa hiyo wakawa wanaona hawapati faida ya maliasili zao zinaenda kwa watu wengine huko wazungu. Kwa hiyo wale Wahuthi wakaanzisha harakati za kuchukua serikali, Iran wakawa wanasaidia. Kwa hiyo kuna tuhuma Iran pia anasaidia vikundi ndani ya Saudi Arabia, sasa upande wa mashariki. Upande wa mashariki mwa Saudi Arabia kuna washia wengi ambao wanapewa sapoti na Iran, hivi ndivyo tuhuma zinavyosema. Sasa kule sasa ndo Saudi huwa anahofia zile amsha amsha zisije zikawa kubwa, wale washia kule mashariki wakapindua himaya. Na kule mashariki ambako ndo kuna washia wengi ambao ndo kuna tuhuma Irani anawasapoti, ndipo kwenye utajiri wa Saudi Arabia, mafuta yapo kule. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana Saudi hanaga amani na Iran. Bahrain hivyo hivyo. Bahrain ni nchi ambayo wananchi wake inaongozwa na serikali ya Kisuni, lakini wananchi wake asilimia kubwa ni Washia. Kwa hiyo hilo linamfanya Bahrain anaiogopa sana Iran. Alafu himaya ya Iran ya zamani ya Safavid iliwahi kuwa na mkono ndani ya Bahrain. Kwa hiyo wa Iran mpaka leo huwa wanasema wana eneo lao ndani ya Bahrain. Na kuna tuhuma, kuna vikundi mule ndani ya Bahrain huwa wanasema vinasapotiwa na Iran. Kwa hiyo hiki kitendo cha Iran kupenda kusapoti watu wanaopenda kujikomboa kinafanya hizi himaya zijione haziko salama mikononi mwa Iran. Ndio maana wanahitaji sana misaada na wako tayari kusapotiana na Israeli, lakini sio Iran. Mimi ni Rachel Robin. Kwa hiyo unataka tukutangazie biashara, namba yetu ni 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu sana, bei rafiki, bei ambazo zimetulia, bei za kipole, yani tunakutangazia kwa bei nzuri kabisa. Karibuni.